Kabisa nachoweza kusema uongozi ni kuonyesha njia, na haijalishi kwamba wananchi wana utayari au la. Jukumu letu sisi kuandaa material yatakayowafanya wananchi wawe tayari, na hicho ni kitu ambacho kinaweza kufanyika pale ambapo unaandaa kitu kinachogusa maisha yao. Na kama ambavyo mwenyekiti wetu amesema, lazima kuzingatia maendeleo ya watu na si vitu. Na uzuri wa Watanzania, ukizungumza vitu vinavyowagusa wao watavifuatilia sana. Vitu vinavyogusa maisha yao ya kila siku. Changamoto zinazowakabili wao kwanza kabla hatujafikia kwenye changamoto zingine za vitu. Kwa hiyo sisi sera yetu ni kwanza ni sera shirikishi, na ni sera ambayo hata Mtanzania wa chini ana uwezo wa kuisoma na kuielewa, na mwisho wa siku akachagua kwamba chama hiki na muonekano wao huu na malengo yao haya ya kutusaidia sisi Watanzania na mikakati hii ya kuipeleka taifa huku, tunaamini kwamba kwa vitu hivi basi sisi tunaona ni chama ambacho kinatufaa, kinagusa maendeleo yetu sisi watu, and then wanapanga sasa juu ya maendeleo ya vitu, kwa sababu huwezi ukapanga maendeleo ya vitu kama bado watu wenyewe hawajapata maendeleo. Sijui umeelewa? Sasa unaweza ukapanga maendeleo ya vitu kwa sababu watu hawana maendeleo wakashindwa kutumia hivyo vitu. Sasa na maendeleo ya watu unazungumzia makazi bora, unazungumzia elimu bora, unazungumzia kuwe mahakama zetu zitende haki. Issue tu sio kuwa na mahakama na hakimu na watu kufikishwa mahakamani, lakini haki itendeke na ionekane kutendeka. Utawala wa kisheria ipo humu. Bunge lenye meno. Sisi tukiwa madarakani, ili tuendelee kufanya kazi zetu vizuri, tunataka tuimarishe muhimili wa wawakilishi, kwa sababu wale wapo ndani ya bunge kwa mujibu wa katiba na wapo kwa niaba ya wananchi. Wananchi ambao walio wengi, watu zaidi ya 100,000 wa Bunda mjini hawawezi kwenda kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matatizo yao, shida zao, maono yao, anayeweza kwenda kuwawakilisha ni Esther Bulaya, kwenda kuibana serikali kuhakikisha pembejeo, mbolea, kuhakikisha viwanda kutokana na malighafi zinazopatikana kanda ya Ziwa. Hivyo vyote serikali imetengeneza mazingira madhubuti ya kupatikana kwenye maeneo husika. Hayo ndiyo maendeleo ya watu ambayo tunayazungumzia. Sasa hivyo vyote Chadema tulijifungia mwaka mzima. Kamati kuu ya chama ikaridhia, tukawapa wataalamu mbalimbali, tukaipitia, tukasema sasa tunatakiwa tufanye soft launch, tuwaonyeshe nini tunafikiria kama chama kikuu cha upinzani. Na tumetoa changamoto, tunahitaji maoni zaidi kabla ya kuizindua rasmi baada ya kupitishwa na vikao vya chama official. Ni aibu leo katika taifa lenye zaidi ya miaka 50 kuona serikali imeweza kuokoa mtu mmoja, lakini mwananchi wa kawaida mwenye mtumbi wake ameweza kuokoa watu 40. Sasa je, ndo huko tunakosema tuna invest kwenye maendeleo ambayo tunashindwa kuinvest kwenye maendeleo ya watu. Unapogusa ishu za watu leo hii, kama tunavyojua tuna maziwa, tuna bahari, tuna nini, basi tungekuwa kwenye kitengo chetu kile cha maafa. Na naongea hapa kama waziri kivuli, sera, uratibu na bunge na maafa yako chini ya waziri mkuu, si umenielewa? Tumekuwa tukisema kila siku. Kumbuka lilivyotokea janga la lile gorofa kudondoka pale hapo Posta, watoto wengi wakafa. Ilitumia muda gani kuokoa?
Kwa hiyo sisi tumekuwa hatujifunzi kutokana na vitu, ila tumekuwa tukitumia cheap, niseme nini, siasa nyepesi. Tumekuwa tuna matukio ya zimamoto badala ya kuandaa misingi imara katika kila sekta ambazo zinatugusa kama taifa. Yaani ni aibu mvuvi mwenye mtumbwi anaenda kuokoa watu 40, alafu tuna serikali tunapitisha budget ambao tulikuwa tuna uwezo wa kuandaa vyombo vya kisasa kwenye kitengo husika na kikawahi kikawaokoa watu wengi. Na ni aibu kama taifa unasema unasitisha uokoaji kwa sababu ya giza. This is the shame kwa nchi kama yetu ambayo inaendelea. Wavuvi ni waulizeni, wanavua mchana. Huko ni kukosa vifaa vya kisasa.
Lakini mkuu wa mkoa amesema ule ni ushauri wa kitaalamu, aliambiwa usiku hatuwezi kufanya kazi.
Nakwambia hivi, huko ni kukosa vifaa vya kisasa. Tatizo letu hatutaki kujisaisha. Tumekuwa tukiwa na excuse zisizokuwa na sababu za msingi. Mimi Esther nikitaka nifanye vizuri, lazima nione kasoro nilionayo ili niweze kuifanyia kazi. Huko ndio tutaenda. Ndio maana sisi as a party, kabla ya kuanza kunyoosha mikono, si tunataka kuongoza nchi, tumesema no, lazima tutoke na kitu kama hiki ili tupate maoni, watu waweke input zao, alafu tuzindue, alafu twende kifua mbele sasa tuseme we are ready kuongoza nchi hii, kwa sababu tuna mtazamo, tuna sera, tuna ilani madhubuti inayogusa Watanzania walioshiriki wao wenyewe kuonyesha vitu gani ambavyo wanavihitaji.
Kuelekea Desemba 22, 2018 ambapo Icon TV inakwenda kutimiza miaka miwili tangu kuanzishwa kwake. Leo tumepata fursa ya kuzungumza na mdau kabisa wa Icon TV na ana haya ya kuzungumza.
Mimi kwanza niseme, yani ni kwanza niwapongeze Icon TV kuanzia uongozi wake mpaka hapa ilipofikia sasa, kwa sababu Icon TV ilikotoka niseme ni changamoto nyingi ambazo wamekutana nazo, lakini pamoja na changamoto zote ambazo walikutana nazo waliweza kuendelea na mpaka hapa walipofikia sasa hivi. Lakini pia bado tunaendelea kuomba na kuwasihi wadau ambao wanaifahamu Icon TV na wanasikiliza vitu vyake vingi, wanasikiliza mambo mengi ambayo yanatokana na Icon TV, waendelee kuisupport Icon TV ili iweze kufikia pale ambapo tunategemea tufike. Ninamfahamu kama kijana ambaye anajituma, kijana ambaye ametoka mbali, kijana ambaye hakati tamaa. Dan Kaboma nimemfahamu mimi tangia mwaka 2001 akiwa kijana mdogo anasoma darasa la 5. Ni kijana ambaye hakati tamaa. Angekuwa anakata tamaa asingekuwepo mpaka sasa hivi akaweza kutengeneza Icon TV na mnaiona kama mnavyoiona. Kwa kweli ni mtu ambaye siwezi kuzungumza mengi kwa ajili yake, yanafahamika na watu wanamuona na wanamjua jinsi ambavyo anapigana mpaka hapo alipofikia. Kweli niseme mchango wangu kwa Icon TV ni mkubwa, hata kama unaweza ukawa ni mchango wa mawazo, mchango wa nini, lakini pamoja na hayo, unajua mtu unavyomsupport hata kwa maneno tu ukamliwaza, yani unamfanya yule mtu akazidi kuwa na kumbe kweli hiki kitu kinaweza kikafanyika. Kwa hiyo mimi nina imani kabisa, nina mchango wangu Icon TV na bado nitaendelea kuwasupport na kuchangia Icon TV ili ifike pale ambapo tumekusudia kufika. Yaani mimi niseme kabisa, fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya vijana ni fursa kubwa. Vijana wengi hawana kazi, vijana wanazunguka hawana yani hawajui watokee wapi. Lakini kwa support ambayo Icon TV inawapatia vijana, mimi nimeona ni changamoto kubwa ambayo itawafanya wawe na mwamko wa kuweza kutamani kufika pale ambapo Icon TV ilivyofika, watamani kuja kuwa na wao watu wakubwa. Kwa hiyo mimi ninafurahi sana na ninampongeza Dani kwa kuamua kuwainua vijana, kuwasupport na kuwasaidia. Ninachoomba wadau, tujitokeze hiyo Disemba 22 kwenye sherehe ambazo zitafanyika za kutimiza miaka miwili, ili tuendelee kuisapoti, kwa sababu tutakapojitokeza kwenye ile sherehe kubwa tutaisapoti, nafikiri itafika mbali zaidi ya hapa ilipo.
Asanteni jamani, na karibuni siku hiyo, msiache kuwepo.
Nadhani ana kipaji uandishi yake fani, kaomba utangazaji TV na redioni, kukosa hakutaraji mipango yake manani. Peneni hapa na njia, walisema wa zamani.